Sasa nisikilize. Mimi hapa nimekuja, nilikuwa nina hiyo shida, ila maadamu nimepafahamu hapa nitakuja.
Utakuja?
Maadamu nimepafahamu hapa na nimefahamu direction yote, mimi nitakachofanya nitachukua namba yako alafu nikupigie video call. Unataka unihudumie kwa nini? Kwa video call.
Wangu haijawahi kutokea, maana yule kijana anafaa kupewa tunzo ya vijana wa ovyo hapa duniani, haijawahi kutokea.
Sikia nikwambie, unajua Jaki alikuwa akinipa hizi habari mara kwa mara, lakini sikudhani kama zitakuwa na uzito kiasi hiko.
Halafu mimi nadhani kwamba yule kijana hajawahi kupata mafunzo kutoka kwa wazazi wake, na ndio maana huwa anajibu mtu yoyote anavyotaka.
Anakwamiaga wapi? Yaani mimi siku hizi sijui kwa nini ndoa za siku hizi hazidumu kabisa.
Hapana. Yaani pamoja na hilo bado kuna mbegu ya ndoa nzuri imesalia. Yaani pamoja na kwamba kuna ndoa zinazosumbua, lakini kuna ndoa nyingine ni nzuri za mfano zilizobaki. Yaani pamoja na hiyo bado kuna watu nakwambia wanaenjoy kwenye ndoa. Hey, mahaba ni gongomelee msalabani, mahaba ni legeze. Watu wanaenjoy kwenye ndoa huko. Kwa mtu kama ndoa yake inasumbua, asije akakaa akafikiri ndoa zote zinasumbua, hamna. Kuna watu wanaenjoy tu mbona kwenye ndoa. Lakini pia hata kama kuna mtu ndoa yake, sasa kama kuna mtu ndoa yake inananilia, ina furaha, asije akakaa akafikiria labda watu wote ndoa zetu zina furaha.
Yaani Jaki.
Wengine ndoa zetu nakwambia tuko jehanamu. Ndoa za si wengine tunahemea hapa. Ndoa ina, yani inakuwa imekukaba ko ufurukuti.
Wewe huyo.
Yaani sikia nikwambie, Jaki ni binti yangu, siwezi kubali aishi maisha ya manyanyaso hivyo. Mimi mwenyewe ningali hai, nitakwenda huko huko tena sasa hivi ninavyokuambia. Sawa? Siwezi kwa kweli.
Yaani Jaki ulivyokuja kudakia maneno na kutoka tafikiri unajua mada imeanzia wapi. Yaani nabaki nacheka tu mimi.
Kwani mada si ndoa lakini?
Ni ndoa, lakini sasa wewe na Shemu Jaki ndio ingekuwa ndoa ya mfano ambao yenye amani na utulivu.
Unajua nikwambie nini? Yaani nyinyi ni marafiki zangu sawa, lakini nyinyi kama wadogo zangu. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu naweza hata nikawashauri.
Ndio. Kweli.
Kuna baadhi ya vitu naweza nikawashauri. Kuna utofauti wa kuishi kwa furaha na mtu na kuishi kwa upendo.
Ndio.
Unaweza kuwa mnaishi kwa furaha na hamna hata upendo.
Lakini mbona sisi tunafahamu mnaishi kwa furaha na amani?
Furaha?
Ndio.
Furaha?
Na ndio maana unapomwona Jacqueline mwenzie yuko nyuma mnafatana tu kama mapacha.
Aha. Furaha.
Ndio.
Kuishi kwa furaha na Jacqueline. Hey. Aha. Hey. Jacqueline ni muhuni. Jacqueline ni muhuni. Jacqueline ni malaya. Jacqueline akilala usiku anakoloma, sijapata kuona. Jacqueline kwanza ni mwizi. Jacqueline ni mwizi, hata hapo hapo ndani tunaishi tu. Anaibaga hadi nguo zangu anavaa. Jacqueline. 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 Nye mna Jacqueline. Jacqueline. Ah, Jacqueline. Oh.
Habari zenu?
Salama Tumefurahi.
Shemeji.
Mume wangu.
Vipi?
Mama amepiga sana simu, yuko nyumbani muda mrefu na hakujakuta mtu. Kwa hiyo nikajua tu utakuwa kwa marafiki zako.
Oh, kweli. Umetoka kazini?
Yes, nimetoka kazini.
Tumefurahi shemeji kukuona.
Yaani hapa nipanga kuja na zawadi lakini gari halijasimama njiani ningewanunulia.
Hapana shemeji, usifanye hivyo. Mbona maduka hapo karibu tu hapo ungeenda kutuchukulia.
Basi Jaki mpenzi wangu, chukua hela ukanunulie soda mbili hapo.
Ah. Hapana. Hilo haliwezekani, labda tuwapatie hela. Wao waende na sisi tuondoke. Yaani mimi niondoke hapa, niende dukani niwaache nyi watatu hapa mnaendelea kukaa hapa ili mwanze kunisengenya. Hilo alipo. We hapa cha kufanya nyinyi sasa, nyinyi nendeni nyumbani mkaendelee na shughuli za huko nyumbani.
Twende.
We twende nyumbani.
Na sisi zawadi zetu.
Twende. Zawadi zenu mtatumiwa inani kwenye simu zenu.
Vibaya hivyo.
Hapana, zawadi sio vibaya. We twende nyumbani.
Sawa shem, tutatumia basi shem.
Game over. Ha.
Aya, poa.
Kama mama.
Mama, tusamee bwana, tumekuweka sana.
Yaani utusamee tu kwa kweli, utuhurumie na kuturehemu kwa huruma zako zilizokuu. Yaani tumekukalisha mpaka sio poa yani.
Jackson, basi na ushaanza mambo yako.
Hold on. Lakini mama tunashukuru sana yani, tunashukuru, tumefurahia sana ujio wako.
Ni kazi.
Yaani tumefurahi sana kupata ujio wako kwa siku ya leo.
Nisikilizeni nikwambieni. Msinifanye mimi mtoto mwenzenu. Jackson, nimekuja hapa special kwa ajili yako. Ninachokijua mimi ni kunifungulia mlango niingie ndani. Hilo ndio jambo ninalolisubiri.
Na nisiumpe fungua ingie.
Bei pungufu na wewe upo. Tusamee mama.
Mama umechachuka na wewe. Sasa hapa umefika, utapoa mwenyewe. Hey. Ah.
Karibu.
Hivi unalala au unajaribu kulala? Hey. Ah.
Nini tena jamani, mume wangu?
Hivi unajua mimi nashindwa kuelewa kabisa wewe ni mwanamke wa sampuli ipi? Yaani ni mwanamke wa aina gani? Mwanamke ambaye hujali, mwanamke ambaye huna tension yoyote na mume wako. Yaani upo upo tu, yaani upo tu. Eh? Wewe ni mwanamke toleo la wapi?
Jaki, mume wangu, ni usiku sasa hivi. Naomba nilale. Nimechoka kutwa nzima, nimefanya mikazi huko, nimechoka. Natamani nipumzike hata kidogo tu mume wangu, naomba nipumzike kidogo tu.
Hey, kupumzika ndo mdudu gani? Kupumzika ndo mdudu gani? Hey. Kwa hiyo wewe huoni kabisa umuhimu wa kuamka na kuanza kuzungumzia kuhusu hizo nani afya zetu hapa? Eh? Kulala ndo kitu gani? Aha, sikiliza. Hapa halali mtu humu ndani. La sivyo lazima uamke hapa kuja kuanza kuzungumzia hayo magonjwa yako uliyoyaleta. Hakuna kulala, hakuna kulala mtu humu ndani, hakuna kulala. Hakuna kulala humu ndani. Utalalaje? Yaani mimi nikae hapa pembeni. Nikae hapa pembeni na huzunika nalia juu ya magonjwa uliyoyaleta, hapo eti unalala. Kulala ndo kitu gani? Hakuna kulala humu ndani, hakuna kulala. Kama ni kukosa usingizi, tutakosa usingizi wote. Hey!
Najua na muhimu kuongea hayo mambo, lakini mwezi mchana kutwa nimekaa kazini, nimechoka na majukumu. Naomba nipumzike kidogo.
Kazini kitu gani? Kazi hakuna kulala, la sivyo kama nalala lala, mimi nitashinda usiku mzima naimba mapambio.
Sema haki ya Mungu Jaki, unanionea.
Hey.
Tena, unanionea sana tu.
Palapanda Italia, palapanda, halali mtu humu ndani. Ha. Waliotuponza watakuwa wamekwisha kuondoka. Haulali humu ndani kabisa. Yaani hiyo ndo nisemee ukweli.
Haki ya Mungu nimechoka.
Utakuwa unalala kazini bana. Mpaka tupate mwafaka ni nini mwisho wake.
Oh. Babe, chai tayari, na ningefurahi kama utakunywa chai ndipo uelekee kazini.
Oh, asante mpenzi wangu, lakini nahitaji kuwahi sana ofisini leo.
Oh. Usiseme hivyo, usiseme hivyo. Usiseme hivyo. Nakusihi sana kwa huruma zako zilizokuu na upendo wako mwingi. Tafadhali kunywa chai hata kidogo. Lakini sio hivyo tu, mama amefika jana na alitamani kukaa na sisi na kuzungumza na kutusaidia. Mimi pia jana nilitamani kuzungumza na wewe, nimeshindwa kabisa kuzungumza na wewe. Tupatie dakika 7. Mimi nipatie dakika 7, nitakaa na wewe hapa, nitazungumza chap chap. 7 minutes sharp. Lakini pia mama tumuite naye, hata tukitumia dakika 7 tu, jumla dakika 14 zitatutosha. Unaona, muda bado tunao.
Jackie, najua, lakini nahitaji kuwahi sana ofisini.
Kisha
Ngoja niende nikafanye kazi, niwahi kurudi then tutaongea mume wangu, sawa?
hivi wewe ni mwanamke wa namna gani? Hivi wewe ni mwanamke wa namna gani ambaye huwezi kuwa msikivu, huwezi kuwa mwelewa? Muda wote uko busy tu kama lango la bandari, si ndio?
Oye, inakuwaje mwanangu?
Oh, kama kawa fresh, good kabisa.
Shwari, freshi. Naona umetulia.
Ah, kama kawaida.
Ha! Nye mmetoana kopi ni mbona mmefanana hivi?
Hamna, sio mapacha, mfanano tu.
Eh? Hapana, wapi nye mapacha?
Hizi bwana, ndugu yangu anapenda kuzingua zingua mapacha bwana.
Mwanangu kama kopi mule mule. Sasa kwanza samanini.
Bila shaka.
Najua nyewe ni mtaa huu mnafahamika na wenyeji pia.
Yeah. Ndio.
Sasa kuna mtoto mmoja hivi anaitwa Jacqueline.
Okay.
Anaitwa Jacqueline. Alafu na mara nyingi sana mnakuwaga naye, mnakuwa naye.
Ah, Jackie, ndio tunafahamu.
Jackie mnakuwa naye sana, nawaona sana mnakuwa naye sana huyo mtoto.
Kafanyaje tena? Kafanyaje tena?
Sasa mimi nilitaka nipate taarifa zake fupi. Yani kiufupi nimjue jinsi alivyo. Hicho tu basi.
Hiyo jambo limeisha.
Limeisha.
Kwetu sisi jambo limeisha. Sisi Jackie tunamjua vizuri, si ndani nje. Ila shida yetu ni moja, hatukupi umbea bure bure. Ukitaka high package ya umbea 15,000 tu, na low package tunakupatia kwa shilingi 10,000. Sio wewe.
Sio gari. Yani full 15,000 nusu.
Haikushindi bwana MC wa bwana.
Sawa sawa, mimi 10,000 nitawapa, ila nataka nijue yule mtoto kaolewa na kama kaolewa mume wake nani na anafanya kazi gani? Hicho tu basi.
Samahani kidogo, naomba tuende pembeni kidogo tukutafutie majibu yako. Faragha kidogo. Sema andaa hela yetu, andaa hela yetu. Wakati tunajadili andaa huko.
Hivi hata hao waliokuajiri ambao wamekuajiri tena kwa mshahara mdogo sana, ina maana hawaelewi kama una familia, kama unatakiwa kuwa na muda na familia. Muda wote uko busy tu, huna hata muda mdogo tu wa kukaa ukae umsikilize mume wako anataka kusema nini. Kwa nini maana ya uume humu ndani? Maana yake nini kukaa unazurura tu? Aha.
Jackie, nisikize vizuri. Ni asubuhi sana kupiga mikelele. Mama yuko ndani afu ni mgeni huko ndani. Unavyompigia kelele manake nini sasa?
Aha. Halafu hiki ninachokiona maana yake nini? Ninachokiona hiki maana yake nini? Kama naweza nikaamka asubuhi humu ndani na kuanza biashara za kuwa house boy, si ndio? Wewe nikuandalie chai, alafu na mama yako tena naye nimwandalie chai, si ndio? Hivi huyu mamako ni binti Kigoli wa nchi gani? Binti Kigoli wa nchi gani? Kwa sababu mimi nilitarajia asubuhi hii atakuwa ameshaamka, amekukuruka na mabeseni huko, ameshafagia kiveranda, ameosha vyombo, ametuandalia chai, lakini amelala. Hizo kazi zote hajazifanya. Ina maana anaona aibu kuamka, si ndio? Au mpaka aamshwe. Sarafina, Sarafina, Sarafaina, Sarafina, Sala, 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 amka, mbuga imewaka moto.
Hivi unamhitaji mama? Babe, unamhitaji jina lake mama mkwe huyo.
Mama mkwe kitu gani? Mama mkwe kitu gani?
Ya Yesu.
Sarafina, Sala, amka, mbuga imewaka moto huko.
Mtume.
Huyu ni nani? Unamjua kweli huyu? Anaonekana mgeni mtaani kwetu hapa.
Sijakuwa upelelezi.
Hata kama upelelezi huwezi kupata data zetu kirahisi, wewe unatujua sisi wewe. Brother, hatari sana. Sasa sikia, kabla sijakupa umbea tupe kwanza cheti. Lipia kwanza ndio upate mafaili wewe.
Hela ipo, 10,000 tu, hela ipo.
Lipa. Ah, yenyewe.
Sasa mwanangu, hiyo hela nataka yani mniambie vitu vyote, sitaki Kiswahili.
Ah, limeisha hilo. Sawa, hamna shida. Mwanangu, mpe madude. Sasa sikia, mimi nakupa, maana wewe hujui mimi nakupa. Unamuona wewe Jacqueline unasema wewe, sijui kaolewa na nani, sijui nini, yote achana nayo. Jacqueline hajaolewa wala hana bwana. Sijui unanielewa? Jacqueline anakaa kwa anko wake.
Alafu huyo anko wake sasa anafanya kazi serikalini.
Watu wa system hao.
Yaani system hiyo. Achana na hilo, naweka pembeni, nakupa jengine hilo hapo. Yule Jacqueline ana dada yake. Huyo dada yake anambania kishenzi, anamchunga. Unaona hapa mtaani hapa, hataki kijana yoyote adeti naye. Sasa mimi nakupa hapo kazi kwako. Yako sasa wewe ushindwe mwenyewe. Yaani ushindwe wewe, sisi tumemaliza. Hiyo ndio hela yako imeishia hapo. Mengine kama unataka ongeza hela. Ah, brother.
Fresh.
Fresh, eh? Anything else? Nicheki.
Sema nakukubali. Sema unaongea sana.
Brother, subiri brother. Labda wewe hamna taka maji hapo kidogo.
Wewe unaongea sana. Hela maji mimi sina hela.
Ah, natania tu.
Sema fresh mwanangu, fresh.
Hamna noma, nakukubali. Wewe karibu mwanangu.
Sema fresh. Sawa, fresh.
Simu ziite alo alo mwanangu. Nakukubali.
Jamani, unatoka mpaka au tuje tukumwagie maji huko?
Jackson, mama huyo lakini.
Kwani amebadilisha jina?
Lakini kwa nini uite kwa jina lake sasa? Ni mama mkwe wako huyo.
Si ni jina lake?
Eh.
Si ni jina lake? Sasa muulizeni anakuja au haji?
Hivi unapataje ujasiri wa kuniita jina langu na utu uzima wangu huu?
Oh, kumbe ni sahihi ndio jina lako, si ndio? Sasa muda wote kumbe nakuita huko umekaa tu hata uitiki. Kumbe ni jina lako hilo, si ndivyo? Hey. Aha.
We kijana, hivi una wazazi kweli wewe?
Ha. Sina wazazi, walishafariki. Alafu mimi nashangaa sana kwa nini ukufika msibani eti?
Ni mama, mna shida gani lakini?
Msiba upi? Kwani wazazi wako walivyokuwa wamefariki tulikuwa tayari tushafahamiana? Jackson, naomba unisikilize kwa makini. Nimekuja hapa maksusi tena indirect kwa ajili ya kukufundisha nini maana ya adabu.
Mama, samahani, mimi naomba tu niwahi kazi.
Eti kunishikisha adabu, wewe mpumbavu nini? Hey. Aha.
Jackson, unasubutu kunitusi mimi?
Lazima ujue kutofautisha kati ya swali na maelezo. Nimekuuliza wewe ni mpumbavu nini? Kwa hiyo ilikuwa ni swala la kuniambia tu kujibu mimi ni mpumbavu au sio mpumbavu basi.
Ya mambo, mimi naomba niwahi kazini, tukirudi tutaongea tutamaliza.
Yesu!
Naomba mkae kwa amani tu jamani, kwa elimu. Hey, hey.
Hatuendi kwa amani, hatuendi kwa amani. Tuko hapa hapa ndani.
Hey.
Kwa amani kufanya ni? And by the way, who is Amani? Who is Amani? Amani ni nani tena ameingia hapa? Amani ni nani? Amani ni nani? Huyo Amani ndo aliyekupa gonjwa gani tena hapa? Amani ni nani? Ah. Patachimbika hapa.
Huyu ni kijana wa aina gani? Hey.
Hivi huwezi ukatafuna vizuri tu mpaka uwe unatafuna kama ndala za mtu anayetoka bafuni kuoga. Halafu hivi huwezi ukawa unakula tu kiustaarabu, lazima uwe unakula huku unaniangalia huku kwa jicho la ukengeufu kiasi hicho. Au unataka tupigane? Maana yake nini? Eh?
Unanifurahisha sana. Tena nimefurahi. Hivi wewe ukijiangalia kuanzia juu mpaka chini, acha hiyo afya yako. Una uwezo wa kupigana na mimi wewe?
Mimi nakupenda sana. Ila nashindwa kukuamini, sijui kwa nini.
Ah, Pita jamani. Kwa nini uniamini kama mimi nakupenda? Okay, nakuahidi. Kuna siku nitakualika nyumbani, alafu ndo ujue kama mimi nakupenda na wewe ndo uko peke yako.
Aya, kweli?
Ndio.
Unajua sio kama nakupeleleza au na kuchunga. Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana. Eh?
Najua. Ala.
Na ipo siku nitakuja kukuoa, tuanzishe familia.
We kweli?
Eh.
Okay, alafu mimi ningekuwa na familia labda, sio nimeolewa, naishi na mme, watoto. Mimi ungejua familia ifichwi unajua eh? Kwa hiyo lazima ungejua hayo mambo.
Najua.
Hey, aha. We mwanamke, nitakubonda na sahani, nitakukung'uta, nitakugalagaza chini, nitakulamba makofi. Hey. Aha, mbona ndani ya muda mfupi tu utakuwa kama mtu anayetoka kusomba nyama buchani.
Unaonekana jasiri sana. Sasa hicho ulichokusudia kukifanya, fanya nione.
Ah. Kwa hiyo unajificha kwenye kivuli cha umama mkwe au sio? Shoga yangu, utapigwa. Utapigwa. PIJN. Utapigwa. Mi ni mkwe toleo jipya kabisa. Mi ni mkwe toleo jipya. Mbona utashangaa?
Sikia nikwambie, kama umezoea kumnyanyasa Jacqueline ni binti yangu, mimi ni mama wa Jacqueline. Nipige uone.
Eh?
Nipige.
Sawa bana, basi ngoja niache hapo uwahi kazini.
Okay, shajisahau tena jamani mapenzi haya.
Nini? Nini tena?
Alafu unajua Peter, mimi nakuamini sana. Nakupenda kwa sababu wewe ni mwanaume muelewa kuliko. Yaani sijai kupata mwanaume kama wewe. Kwa hiyo naomba ulinde upendo wangu, sawa?
Nenda na kwangu.
Thank you.
Sawa.
Bye bwana, baadaye nitachelewa.
Wai basi.
Okay. Bye.
Eti? Sasa kula wewe sasa. Wewe unaonekana una mdomo na una uwezo wa kula. Kula.
Nakula. Nakula.
Chombo kilichopata kutu we.
Kwenda zako huko, miwani kama kobe wewe.
Hey. Nanasi lililooza we.
Kofia kama sare ya wakota makopo barabarani.
Unanitukana mimi kisa kofia yangu?
Nimekutukana.
Mnene kama parashuti we.
Nenda zako chizi wewe.
Mimi chizi. Mimi chizi. Mimi chizi.
Chizi. Wewe chizi.
Bagia ya kunde we.
Bagia mishikaki ya kuku wewe.
Asante na we pia.
Na wewe pia. Acha mimi uchizi wewe. Mimi mwenye chizi kama wewe. Namtishia amani mimi kwa mwanangu.
Chamanzi we.
Kimanzishana wewe.
Barakuda we.
Yeah. Kama kiziwi mwenye kibubwa nayesikilizia mchongo ili kuitoa ile dhana kwamba kibubwa kijai. Ndilivyo kazi kumpata mume bora, na siku ziendavyo hupanda thamani mithili ya divai. Mume bora ni kama chombo cha udongo, kina thamani zaidi ya utamu wa chakula usichokinai. Ni rahisi kutunza sukari ilokosa chai, ila sio rahisi kuitunza chai ilokosa sukari yake. Ni yule anayeleta furaha kwa machungu na anaishika silaha kiusalama hata kati ana licha ya utajiri wa mapigo, anaweza vumilia matusi.
Chungu pigo tusi.
Hilo shimo mnalomchimbia anaweza kutumia kifusi. Yeah. Mume bora wajibika, anaweza toa majibu kwenye maswali yasiyojibika, kwa magonjwa yasiyotibika. Huwezi chezea pesa ya dawa na nafaa kuwa Adamu kwenye Hawa. Ni yupi mume bora? Kwa maana huwezi jua kwa macho hata ukilala macho. Mapenzi ni kidari po, ila wengi hulala njaa, sogopa kulala nacho. Sometimes ni karata, chagua ujitose kuliwa ama kula kwa macho. Na uwezi vua nguo mtaani, watu wachie laana eti kusaka kikulacho.